Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam, kwa hakika hawajapatia, wamekufuru wale ambao wanasema hakika ya Allah ndo huyo Isa mwana wa Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi kwenye aya hii kasema, hadha sharuun fi tafsili qabaiha nasara, huu ni mchanganuo wa kuchanganua makosa makubwa zaidi, mabaya zaidi walionayo Wakristo kwenye itikadi yao, kwenye imani yao ya dini. Wa ibtalu aqwalihim, na hii aliyoiweka hapa Allah ni kuzibatilisha zile kauli zao ambazo kwa mujibu wa imani yao ndizo zenye nguvu, ndo misingi ya dini yao. Allah anazibatilisha. Tafsilu qabaihi nasara ni uchanganuzi wa makosa maovu walionayo Wakristo mbele ya Allah. Wa ibtalu aqwalihim alfasida, na maneno haya kwenye aya hii Allah ameyaweka ili kubatilisha zile kauli zao mbovu. Wana maneno mabovu mabovu, wanasema Mungu kazaliwa tangu lini? Ana mama yake Mungu. Na mseme kwamba anapatikana mama wa Mungu miongoni mwenu, si kauli sahihi. Kwa hiyo aya hii inaonyesha itikadi mbaya walionayo na kauli mbovu wanazozisema upande wa dini. Baada tafsili qabaiha alyahudi, baada ya Allah kutuchanganulia maovu ya Wayahudi kwenye imani yao, sasa anatuchanganulia maovu ya Wakristo kwenye imani yao. Wa haulai alladhina qalu, na hawa wanaozungumzwa hapa ni wale wanaosema inna Maryama waladat ilahan, Maryam kazaa Mungu, Maryam ni mama wa Mungu. Mungu gani alozaliwa na mwanamke anayejulikanwa, mwanamke ambaye naye kazaliwa na wazee wake? Aliyezaliwa huwa anafanana na analandana na nasabu ya wazazi wake. Ina maana familia hiyo ya Imrani ndo familia ya Mungu? Si kauli sahihi. Kwa hiyo wanaosema inna Maryama waladat ilahan, hakika Maryam amezaa Mungu, humul Yaqubiyya, katika yale matapo ya wana wa Israel liko tapo linaloitwa al-Yaqubiyya, ndo waliokuwa na itikadi hiyo. Zaamu anna Allah Ta'ala, wamedai kwamba hakika ya Allah mtukufu halla fi dhati Isa, alijifanya katika sura ya binadamu, ndo akaja akajiweka kwenye ile dhati ya Isa, watahada bihi, akajileta katika ulimwengu kwa sura ya binadamu. Sio eneo na maneno ya ajabu ajabu, anasema Mungu aliupenda ulimwengu, sijui akajifanya hivi na hivi, tasijayahifadhi vizuri. Lakini wako wenye itikadi hiyo kwamba aliona ni jambo la busara ajilete yeye mwenyewe katika ulimwengu kama binadamu, au wawe kwa ajili ya kukomboa dhambi ya viumbe wake. Kwa hiyo yeye aje auawe, wasalimike wengine, kwa sababu anawapenda sana. Kwa msingi upi akiuawa yeye hawa watasalimika? Haijulikani. Alimradi ni mchanganyiko wa mambo tu. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, Allah ni mtukufu sana, hafanani na misemo hiyo, misemo ya jeuri iliyopitiliza, ni matusi kabisa Allah kumfananisha na idea kama hizo. Wanasema kwamba Mungu ndo huyu Yesu mwenyewe, huyu ndo Allah. Wanasema hivyo hali ya kuwa kwenye Injili na ni kitabu wanachokiamini kuna maneno tofauti na hayo. Waqala almasihu Masihi amesema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, hampaswi kufanya ushirikina, munalazimika mumwabudu Allah peke yake, na Allah ndiye Mola wangu na Mola wenu. Mimi na nyinyi ni sawa mbele ya muumba wetu. Kilichozidi nimepewa message nifikishe kwenu. Kwa hiyo mimi na nyinyi tunapaswa kumwabudu Mola wetu, muumba wetu. Ana abdu mithlukum, mimi ni mja kama nyinyi, ni kiumbe kama nyinyi. Faabudu khaliqi wa khaliqakum. Masala ya ibada hufanyiwa muumba ambaye ni muumba aliyeniumba mimi na ndiye aliyekuumbeni nyinyi. Msiabudie visivyofaa kuabudiwa. Faabudu khaliqi, muabudieni aliyeniumba mimi, wa khaliqakum, na aliyewaumba nyinyi. Aliyeumba ndo mwenye haki ya kuabudiwa. Alladhi, huyu aliyeumba ni yule ambaye yadhullu lahu kulla shay'in wa yakhda'u lahu, kila kitu kilichoumbwa kinajidhalilisha kwa muumbaji wake na kinanyenyekea. Kullu maujudin, katika kila kilichopo ulimwenguni kinajifahamu, mimi nimeletwa, ni kiumbe, nimevumbuliwa. Kwa hiyo kina mawasiliano na mahusiano na muumba wake au mvumbuzi wake. Na nyinyi ni binadamu, mmepewa akili, mnastahiki zaidi kumjua muumba wenu. Visivyo na akili pia vinajua kwamba vimeumbwa na vinamfahamu muumba wao. Seuze nyinyi tena mliopewa akili, acheni shirki, muabudieni Allah peke yake ambaye ndo Mola wangu na Mola wenu, kaniumba mimi na kakuumbeni na nyinyi. Qala Ibn Kathiri, mwanawachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii amesema, kana awwalu kalimatin nataqa biha, hili lilikuwa ni neno la mwanzo alilolitamka Isa. Si tunaambiwa kwamba alisema akiwa mdogo? Kwa hiyo kana awwalu kalimatin nataqa biha wa huwa saghirun. Ibn Kathiri anasema maneno haya ndo ya mwanzo aliyoyatamka Isa alipokuwa mdogo, pale mamake alipoanza kushambuliwa na wazee wake. Ndo utovu wa adabu gani umetufanyia huu? Unajidai kujitenga kwenye nyumba ya ibada, kumbe una mambo yako. Sasa unakuja kutufedhehi namna hii. We dada wa Haruna, baba yako hakuwa malaya, mama yako hakuwa malaya, umepata wapi tabia hii? Akaashiria kwa mtoto, maswali yenu muulizeni huyu. Wakamwambia, kaifa yukallimu man kana fil mahdi sabia, atasemaje na sisi kitoto kichanga kiko kwenye ubeleko? Kitoto kichanga ndo kikaanza kumtetea mama yake, kikasema maneno kwa lugha fasaha, sio yale maneno ya kichanga isiyoeleweka, yani ni lugha safi anayoongea mtu akafahamika. Kasema Isa tangu mdogo. Kwa hiyo kasema maneno yaliyonyooka kama haya Ibn Kathiri anavyotuambia. Anqala, alisema Isa, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Allah kama nyinyi, na Allah amenipa kitabu, nina hadhi maalum ya kuwa ni mjumbe kwenu. Allah amenipa kitabu, kanijalia mimi kuwa ni nabii kwenu. Maneno yamenyoka, wanasema watu wa mjini, yameenda shule. Hakusema maneno ya kichangachanga, kaongea maneno safi kabisa yanayofahamika mbele ya watu. Walam yakul inni ana Allah, hakusema mimi ndo Allah mwenyewe. Sasa haya mmeyavumbua wapi? Na tangu alipokuja, tangu uchanga wake kakufahamisheni maneno safi. Haya tena mmeyatoa toa wapi jamaa? Kupenda huku kupenda gani kuliko pitiliza mipaka mpaka mlichokipenda mkakiweka pasipostahiki kuwekwa? Hakusema mimi ndo Mungu, kasema inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, ni kiumbe wa Allah kama nyinyi. Wala ibnullahi, wala hakusema mimi ndo mtoto wa Allah, baba yangu ndo Allah, kwa hiyo mimi nimeletwa na baba yangu muniabudie pamoja na yeye. Hakusema hivyo, Bal qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya, kasema tangu udogo wake, mimi ni kiumbe wa Allah, mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu cha mwongozo kwenu na kanijalia niwe ni nabii. Kisichofahamika hapa kipi? Waqala al-Qurtubi, na Qurtubi amesema radda Allahu alaihim, Allah amewaradi wa Kristo manasara. Dhalika, maneno yao hayo wanayosema ya uzushi, bihujjatin qati'atin mimma yuqirruna bihi, kawajibu wa Kristo kwa hoja inayokinaisha katika akili kwenye mambo ambayo wao wenyewe wanayakiri wanayakubali. Allah kawasemesha kwa lugha ambayo wao wenyewe hawawezi kupinga. Faqala, akasema, waqala almasihu, Isa kasema. Si tukiambiwa Muhammad kasema tunajua kasema wapi. Tukiambiwa Allah kasema tunajua kasema wapi. Hajafanya mkutano wa hadhara hapa duniani Allah. Kwa hiyo waqala almasihu, wanachanganyikiwa vipi watu hawa hali ya kuwa kama wanamuamini Masihi na kama wanaamini kitabu alichokuja nacho Masihi, hicho alichotangaza mapema, atani alkitaba, katika kitabu chao mbona Masihi kasema ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, muabudieni Allah ambaye ndiyo bwana wangu na bwana wenu, bimaana Mola wangu na nyinyi ndo Mola wenu. Yako kitabuni. Kwa nini wachanganyikiwe? Waje na idea mpya na statement mpya. Fa idha kana almasihu yaqulu ya Rab, katika maombi yake wanamnukuu wenyewe kwamba Masihi alikuwa anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Hasa yeye Mola, Mola wake yeye tena yupi anayemuita? Wa ya Allah, mara nyingine anasema ya Allah, lakini lugha ni nyingi duniani. Wao wananukuu kwa lugha aliyokuwa anaongea Nabii Isa Siriania, sema Eloi Eloi, ndio sawa sawa sawa, sema ya Allah ya Allah. Wengine husema Allah kama Wapakistani, Wahindi, hawaitamki ile lafdhul jalala kwa uzito. Sasa amesema hivi Isa, maneno haya kwenye kitabu chao yamo, wanapotoka vipi? Fakaifa yad'u nafsahu am kaifa yasaluha, inakuwaje Mungu ajiombe mwenyewe, ajiite mwenyewe, e mie we nisaidie, e mie? Inakuja, itakuwaje ajiombe mwenyewe? Haingii akilini. Hadha muhalun, hili jambo ni muhali. Kitabu wanacho lakini hawakielewi, huchukua tu kwa pani pambo, hata hawasomi chochote kilichoandikwa humo. Amesema Isa kwenye kitabu chake, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, acheni shirki, kwa sababu yoyote anayemshirikisha Allah basi Allah kishamuharamishia pepo yake. Haingii peponi mtu mshirikina, mtu mwenye kumshirikisha Allah. Analifanya jambo la Allah akaliweka mahala pasipo stahiki, akasema hapa pia ni pa Allah. Usichanganye mambo. Innahu, amesema Isa, hakika man yushrik billahi, yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu, basi Allah atakuwa keshaharamisha alaihi, kwa mtu huyo, aljannata, keshamuharamishia pepo yake. Huendi peponi ukimshirikisha Allah. Man ya'taqidu bi uluhiyyati ghairi llahi, mtu yoyote anayeuweka uungu zaidi ya kwa Allah mwenyewe, akakiita chengine chochote ni Mungu kisichokuwa Mungu, falan yadkhula aljannata abadan, mtu huyo haingii peponi kamwe. Liannaha daru almuwahidina, kwa sababu pepo ni nyumba watakayokwenda kukaa waliotambua upweke wa Allah, Waliompwekesha Allah, waliomwabudu Allah peke yake ndo wanaingia peponi. We kila kitu kwako Mungu tu, kila kitu we kwako we Mungu tu, huwezi kuingia peponi. Na kama hukupata fursa ya kwenda peponi, wa ma'wahu nar, kama hakwenda peponi mtu huyo, basi mafikio yake yatakuwa ni motoni. Kuna nyumba mbili tu, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa alladhi kana qabla almauti yabniha, illa allati kana qabla almauti yabniha. Hakuna nyumba ambayo mtu atakwenda kuiishi baada ya kufa kwake, ila nyumba ile ile ambayo alikuwa hapa duniani anaijenga mwenyewe, anaitayarisha mwenyewe kabla ya mauti yake. Hivi ulivyo unavyoishi sasa hivi hapa ndo unajitengenezea mwenyewe pa kufikia huko baada ya kuondoka hapa, kwa haya unayoyafanya. La dara lilmar'i, hakuna nyumba huko ya kukaa mtu, baada almauti yaskunuha, ambayo baada ya mauti akifa hapa atakwenda kuikaa, illa allati, isipokuwa nyumba ambayo kana qabla almauti yabniha, yeye mwenyewe ndo alikuwa anaijenga hapa, anaiandaa hapa kabla hajafikwa na mauti. Haya unayoyafanya ndani ya usiku na mchana wako ndiyo matayarisho ya akhera yako. Fa in banaha bikhairin, kama mtu akhera yake kaijenga kwa kheri, taba maskanuhu, makazi yake huko yatakuwa mazuri. Wa in banaha bisharrin, na kama mtu kajenga nyumba yake ya akhera kwa shari, khaba baniha, aliyejenga nyumba mbaya atakuwa hana makazi. Maana hukuti nyumba, hukuti pa kufikia pazuri. Kwa hiyo akhera yako na nyumba yako ya milele hapa sasa hivi ndo unaiandaa. Ukiijenga vizuri utakuwa na jumba la fahari la kwenda kukaa. Ukiiharibu utakwenda huko huna pa kufikia, lakini hukosi pa kukaa, unakaa motoni tu. Innahu man yushrik billahi, hakika ya mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia pepo mtu mshirikina. Man ya'taqidu bi uluhiyyati ghairi llahi, mtu yoyote anayeitakidi uungu zaidi ya kwa Allah, falan yadkhula aljannata abadan, haingii katu peponi mtu huyo. Liannaha darul muwahhidin, kwa sababu pepo ni nyumba ya waliompwekesha Allah, ya waliomwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Wa ma'wahu naru, na aliyekosa nyumba ya peponi mafikio yake yatakuwa ni moto. Ai masiruhu naru jahannam, mahala pake pa kufikia itakuwa ni kwenye moto wa jahannam. Wama lidhalimina min ansar, na watu wanaodhulumu nafsi zao hapa duniani hawatopata mtetezi huko mbele ya safari. Ukihukumiwa huko huko hatiani, huwezi kupata yoyote wa kukunusuru na adhabu. Yani fala nasira wala munqidha lahu, hana wa kumsevu wala wa kumsalimisha kwenye adhabu ya Allah, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah. Ukiyakanyaga madhara yake yatarudi kwako mwenyewe na hutokuwa na wa kumlaumu. Ukijitahidi, ukijituma kujiandalia mazingira mazuri, hakuna mtu wa kukutoa kwenye mazuri yako. Huko hakuna vishawishi, huko hakuna watu wale wa kuharibu michongo. Hayo yanafanyika hapa hapa tu.